Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga limefanya operesheni maalum kwa watu wanaojihusisha na biashara ya kubadilisha fedha za kigeni bila kibali, kinyume na kanuni ya kubadilisha fedha za kigeni namba 4 ya mwaka 2019 na kifungu cha 13A cha mwaka 1992, kama anavyoeleza kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, Leos Rwegasira.
Tumewakamata jumla ya watuhumiwa 12. Watuhumiwa 12 wamekamatwa na kiasi cha fedha kwa mchanganuo ufuatao kimekamatwa pia. Dola za Kimarekani zilizokamatwa ni 65,961. Shilingi za Kitanzania zilizokamatwa ni shilingi milioni 63,352,583.